You already know mambo vipi, mimi naitwa Lil CK Papi wa moto kabisa.
Wa moto kabisa.
Yeah, niko na Zakwisha Dela Cruz.
Of course.
By the way, karibu sana. Nadhani utakuwa umeshazoea kutusikia tukiongea bila kuonekana.
Yeah.
So tukasema leo kwa sababu hujui tunaenda kumaliza mwaka, eh?
Sure thing.
So lazima tutoe kitu special fulani hivi kwa ajili ya watazamaji wetu. So siku ya leo tutapiga story kwa mfumo huu.
Okay.
Nadhani ni poa, eh?
Yeah, kabisa, kabisa.
By the way, mwaka unaenda kuisha.
Mhm.
Mwaka 2023 kwako ulikuwa vipi?
Yeah. Actually naweza kusema kwa 70% haujawa mzuri kivile, lakini kwa 30% alhamdulillah. Yani sio haujakuwa.
Mwaka kama mabaya nime
Yeah, of course, yani haujawa that great like nilivyofikiria.
Okay. Yeah.
Yes, of course. So all in all nasema alhamdulillah by the way.
Lakini sio wewe tu.
Yeah.
Sio wewe tu. Mimi bana nikianza kuongelea naweza nikalia hapo kwenye show Afrika, sio issue nzuri. By the way, nahisi wewe kwa upande wako pia mwaka umemaliza vizuri kwa sababu tunaenda kumaliza.
Okay. Yeah.
Mpaka sasa hivi ukiona umefika mwezi wa 12 ujue umebarikiwa.
Mm.
You are part of that blessing.
Kabisa.
So niambie kwenye comment section kitu gani kimekufurahisha zaidi kuhusiana na mwaka 2023?
Yeah.
Kitu gani kimekuboa zaidi kuhusiana na huu mwaka? As tunaanza, kuna story kadhaa mimi nazo za Unyamwezini.
Mm.
Nataka uniambie kitu ambacho kina happen around Africa. What's going on?
Around Africa. Mi nikianza hapo ulipozungumza kwamba kitu ambacho kimekushangaza by the way. Yaliyonishangaza kwa mwaka huu yako mengi, ila hili naweza kuliweka katika top 5 ya vitu ambavyo yalionishangaza zaidi by the way.
Okay. Yaliyokushangaza zaidi. Okay.
Hii story by the way imetokea 256 kwa ndugu zetu kule Uganda, ambapo tunaambiwa babu wa miaka 110 aua kwa kunyimwa unyumba.
Okay.
Unaelewa? Yes, babu wa miaka 110 ameua, yani kwa kunyimwa unyumba.
Come. Wait bana, wait bana. Ujue vitu vingine ujue za kusha.
People are taking this thing very serious, bro.
Sikiza za kusha. Hivi vitu vingine ujue sio vya masiara ujue.
I'm telling you, I'm telling you. Of course, mimi mwenyewe 110,
Miaka mingapi? Mke wake ana miaka mingapi?
mke wake ana 109, so age difference ni mwaka mmoja hapo katikati.
Alafu kafanyaje?
Amemuua mke wake kwa kumnyima unyumba.
Kuna watu unajua hawafahamu unyumba ni nini. So maybe unaweza ukaclarify hapo what is unyumba.
Okay. Unyumba kivijana vijana tusema mapenzi, kunyimwa penzi, tendo la ndoa kwa wanandoa ile.
Kunyuma penzi.
Yes, of course, kwa sababu mi nishai kuambiwaga kwamba watu ambao wako kwenye ndoa as officially, those who have a ring on it, wale ndo wanasema lile ni tendo la ndoa.
Okay. Yeah. Yeah.
Kwa hiyo nyie wengine, ule ndo unyumba wenyewe sasa.
Ndo unyumba wenyewe sasa.
So nyie ambaye mko huku nje single single, mnazini. So huko ni kufanya mapenzi by the way.
Ah, okay.
Yes.
Haijawa verified.
Haija verify.
So,
Sasa story nzima by the way iko hivi.
yeah.
Ngoja nikusomee kidogo.
Nipe details, nipe details.
Okay.
Watu wanataka kujua details.
Unaambiwa Dominic Babina, mzee wa miaka 110, anashikiliwa na polisi kwa tuhuma za kumchoma kisu mke wake Constantino Bakasisa mwenye umri wa miaka 109 hadi kufa kwa kumnyima unyumba. Tukio hilo lilitokea siku ya Jumamosi, Disemba 6, nyumbani kwao Kakunga, wilaya ya Magharibi na Ntungamo nchini Uganda. Sasa msemaji wa jeshi la polisi ACP Samson Kakasira amesema aliwaambia waandishi wa habari kwamba Bakasisa anadaiwa kuuawa na mume wake Babila Dominic, mwanaume mzee wa miaka 110, mkulima wa eneo hilo hilo. Inaelezwa kwamba siku ya tarehe 14 Disemba mwaka 2023 majira ya saa 2 usiku baada ya chakula, mshtakiwa aliomba marehemu ajiunge naye chumbani kwake, lakini alikataa ombi lake kwa sababu hakuwa sawa kiafya, alikuwa na kikohozi.
Mkewe sasa alikuwa na kikohozi.
Yes, mkewe hakuwa vizuri by the way, alikuwa na kikohozi. So wakati mume wake anamuomba wajiunge, wajoin wote kitandani pamoja, alimwambia yeye hayuko vizuri kiafya, alikuwa na kikohozi.
Na aibu hiyo unajua za kuishi.
Yes, sasa unaambiwa wawili hao walienda kulala katika nyumba tofauti na marehemu akihamia chumba cha wajukuu zake. Si unaelewa? Yaani kwamba baada ya yeye kutokuwa vizuri, so akaamua kwenda kulala chumba cha wajukuu zake ambaye wako wawili.
Na baada ya kuona kama
Sasa unaambiwa siku iliyofuatia wajukuu walisikia vurugu, walipoenda kujua ni Nini kinaendelea, babu yao aliwafukuza, na ndipo mshtukiwa alianza kumchoma kisu marehemu na kumlazimu mjukuu mwingine kukimbia na kutafuta msaada wa majirani, lakini walipofika walikuta Bi Kasisa akiwa amefariki, huku Babila ambaye ni mtuhumiwa akiwa amejifungia nyumbani akiwa amepoteza fahamu, huku pembeni yake akiwa yuko na chupa ya kemikali ya kilimo.
Kweli mwaka unaisha, tunaona pia iliyosalia kuwa kwenye ile listi ya mengi aibu za kuisha, unajua hiyo
Yeah. Yeah. By the way, wanasemaga ng'ombe hazeeki maini, right?
sawa, lakini yani ndo
Do you take sex that serious? Huwaga unachukulia mapenzi kwa userious huu ambao tumemwona mzee wetu ameufanya?
sasa mzee unakuta alikuwa ana option.
Okay.
Unajua ijigo miaka 110 ukamsumbue nani tena nje huko.
Okay.
Kwa hiyo nahisi alikuwa hana option, lakini pia hii yani mimi najaribu kuvaa viatu vya watoto.
Yeah.
Yani ujue ni aibu yani.
Alafu at this time around walipokuwa kisha pa kwa mujibu wa hii story nilivyoisoma, walikuwa wanaishi na wajukuu zao. Umeelewa? Yeah, so it is what it is. Hicho ndo kilichotokea.
Ni kitu cha kusikitisha kiukweli, lakini pia nadhani labda nije kwa upande wa watu ambao wapo kwenye ndoa zao, Yeah, niachane na hawa vijana wanaozini.
Yeah.
Hii ni sahihi kumnyima unyumba mwenzio?
Lakini sidhani kama, of course, let me talk from my side, eh?
Labda kuwe na reasons. Yeah.
Katika dini yangu mimi hapa ya Kiislamu wanasema kwamba hautakiwi kumnyima unyumba mume wako. Yaani ni sheria. Yaani hata kama ulikuwa unataka kutoka, unataka kwenda wapi, akakwambia yo I want this, unatakiwa umpatie, yes.
Sasa si labda si ndo kama bibi unyumba awani
Lakini kuna reasons ambazo huwezi kumpatia. Kwa mfano kama hivyo hauko vizuri kiafya, of course.
kiafya.
Na huyu bibi amezungumza hapa, I mean marehemu, imeonekana kwamba alikuwa hayuko vizuri kiafya na kifua.
Babu akaona kama vile wewe unanizingua tu.
Unajua? Yes. Lakini pia sidhani kama ni akili yake 100%, kwa sababu baada ya hili tukio kufanyika, baada ya kusoma hapa pia kwenye hii habari, nimeona mwishoni kabisa wamesema kwamba alikutwa amejifungia ndani akiwa na chupa ya kemikali ya kilimo. So pengine labda alikunywa, haikuwa akili yake.
Alikuwa anatumia kama kilevi au?
Yes, kilevya or something. So mnafahamu wazee wazee wanakuwa na ugoro nini. Yeah, so kwa upande huu I don't know.
Jambo la kusikitisha by the way.
Of course.
Limekaa kama kimasihara, limekaa kama vile kitu cha kufurahisha, lakini deep down ni kitu kinauma sana.
But then wewe umejifunza nini kutokana na ile tukio?
Nimepajaribu, lakini mimi nilichojifunza hapo ni kwamba uwe na uvumilivu vinavyotokea vitu ambavyo ustahimilivu, yani kwamba sema sababu angefanya babu alitakiwa asubiri tu, kwa sababu ukiangalia umri wake na kusema labda atoke toke nje ni uongo pia, ni dhambi pia.
What do you learn? What do you learn, Lil CK? Tuambie. Okay. Ustahimilivu. Okay.
So tuseme tu ni shetani kapita naye.
Okay, alimpitia. Okay.
So tuseme tu pole pia kwa wote ambao wameguswa na hili swala. Tuliishia hapa kwa sababu yeah, sure.
Most especially wanafamilia. Lakini pia katika kulitazama tazama hivi kwa jicho la pili nikafahamu ndio maana au sometimes mnaambiwa wanaume muwe na mke zaidi ya mmoja nini.
Yeah.
Polygamy.
Sababu unadhani sababu basi
Sema unaweza hata ukawa na wake 20, lakini kama umeamua leo namtaka huyu ndo huyu huyu.
sio sababu. Yani ukishaona shipapi nyingine yani imekukaa, mimi nakwambia kwa wake wanne sio sababu.
Okay.
Inaweza ikawa inasaidia. Unajua binadamu tumetofautiana, So inaweza ikawa inawasaidia baadhi ya watu ambao wana huo moyo kwamba kama siwezi kuridhika na kimoja, nikiona cha pili cha tatu inakaa poa.
Yeah.
Lakini kwa kuna watu za kweli, sitaki niongee makubwa.
Woo!
Kuna watu mtu ana acha bana. Tuvuke mipaka.
Anyways, tunasema pole.
Tuvuke. Yeah.
Yes, all the way kutokea pale 256 ndugu zetu wana Uganda. Lakini pia jamii kwa ujumla, tukiwa na matukio kama haya, of course huwa tunacheka, tunachukulia poa, lakini we have to take it very serious, of course.
Sure. Yeah. Serious. Ikitokea kwenye familia yako ndo unaona da aibu kubwa. Yaani kama hivi mimi nimechukulia kama ni aibu kwanza.
Of course mi naamini haya matukio huwaga yanatokea mengi, lakini nahisi limetushangaza zaidi kwa sababu ni mzee wa miaka 110.
Na watu wengi unajua kuna haya matukio huwaga yanatokea ndani ndani huko na huwaga hayawi published.
Umeelewa? Yeah.
Kwa hiyo unaweza ukasema hayapo, lakini hapa hapa around us yapo ya kutosha.
Kabisa kabisa kabisa.